Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni Joseph Julius Goriama, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa, kwa kifupi TUMATA. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tunatoka lika mbalimbali. Watanzania tunatoka makundi mbalimbali, jinsia mbalimbali. Ndani ya taifa letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna ndoa mbalimbali. Ziko ndoa za kidini, ziko ndoa za kimila, ziko ndoa za kiserikali. Watanzania tunatoka maumbile mbalimbali. Watanzania tunatoka familia mbalimbali, koo mbalimbali na makabila mbalimbali. Ndani ya taifa letu kuna makabila zaidi ya 120. Ndugu zangu wapendwa, Watanzania tunatoka vyama mbalimbali, serikali mbalimbali. Kuna serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya taifa letu tumejaliwa kuwa na mabunge mbalimbali. Kuna bunge la wawakilishi na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Watanzania tunatoka maeneo mbalimbali ya utawala. Wako Watanzania vijijini, wako kwenye kata, vitongoji, vijiji, wilaya, mikoa. Watanzania tunatoka maeneo mbalimbali ya utawala. Ndugu zangu, Watanzania wanatoka katika taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, makundi mbalimbali, makampuni mbalimbali, viwanda mbalimbali, jamii mbalimbali, jumuiya mbalimbali. Watanzania wanatoka katika miradi mbalimbali, vyuo mbalimbali, mashule mbalimbali, klabu mbalimbali za michezo. Kuna Watanzania wanaoshabikia Simba, wengine wanashabikia Yanga na timu zingine. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Watanzania tunatoka dini mbalimbali. Wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo Wahindu, wapo Wabudha, wapo Wayahudi, wapo watu wa dini za asili na makundi mbalimbali ya watu wa dini mbalimbali. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Watanzania wanatoka madhehebu mbalimbali, huduma mbalimbali, majimbo mbalimbali ya uchaguzi. Wanatoka elimu mbalimbali, wengine ni form 1 wameishia, wengine darasa la 7, wengine form 4, wengine darasa la 4, wengine form 6, wengine wana certificate, wengine diploma, wengine wana degree, wengine masters, wengine madokta, wengine maprofesa. Watanzania tunatoka katika elimu mbalimbali. Pamoja na ukweli kwamba Watanzania tunatoka makundi hayo mbalimbali ambayo nimewataja, ndugu zangu, napenda kuwajulisha Watanzania wote mawazo ambayo Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA inawawazia Watanzania hawa waliotoka makundi mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na kwamba tumetoka makundi mbalimbali, dini mbalimbali, vyama mbalimbali vya siasa, koo mbalimbali, makabila mbalimbali, Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawawazia Watanzania wote waishi maisha ya kuwaziana mawazo mema, ya kutazamiana mema, ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawawazia Watanzania hawa wanaotoka makundi mbalimbali waishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, waishi maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, waishi maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, waishi maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki, waishi maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ikiwa Watanzania hawa zaidi ya milioni 61 watazingatia maadili mema katika maisha yao, ni wazi Watanzania watapata ustawi mkubwa, maendeleo makubwa, maisha bora na mafanikio katika nyanja mbalimbali za maisha yao. Kwa hiyo Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa iliyozaliwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2013 inawawazia Watanzania wote waungane, waishi maisha ya kuwaziana mawazo mema, waishi maisha ya kutazamiana mema, waishi maisha ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini, waishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa upendo, kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu mnaonisikiliza, sambamba na mawazo hayo ambayo Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawawazia Watanzania, taasisi hii inawatazamia Watanzania watoke katika maisha walionayo hivi sasa, waingie katika maisha yatakayowapa ustawi mkubwa, maendeleo makubwa, maisha bora na mafanikio katika nyanja mbalimbali. Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawataka Watanzania hawa wanaotoka makundi mbalimbali watoke katika maisha ya kuwaziana mawazo mabaya, waingie katika maisha ya kuwaziana mawazo mema. Watoke katika maisha ya kutazamiana mabaya wao kwa wao, waingie katika maisha ya kutazamiana mema wao kwa wao. Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawataka Watanzania watoke katika maisha ya kuneneana maneno mabaya yasiyo ya amani, yasiyo ya kupeana matumaini, waingie katika maisha ya kuneneana maneno ya amani, maneno ya kupeana matumaini, maneno ya uzima. Ndugu zangu Watanzania mnaonisikiliza, Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa inawataka Watanzania waingie katika maisha ya kutendeana matendo ya upendo, watoke kwenye maisha ya kutendeana matendo ya chuki, fitina, faraka, wizi, ujambazi, ukatili, uuaji. Watoke katika matendo ya mwili, matendo ya uovu, waingie katika maisha ya kutendeana matendo ya upendo, matendo ya kuvumiliana, matendo ya kiasi, ya upole, ya amani, matendo ya fadhili, matendo ya furaha, matendo ya utu wema na uaminifu, matendo ya upendo. Taasisi inataka Watanzania waingie katika maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, jicho la kuthaminiana, kujaliana katika shida na raha. Watoke katika maisha ya kuonana kwa jicho la chuki, fitina, faraka, uzinzi, uasherati, ulevi, ukatili, ushoga, ugaidi, uchokozi, wizi, ujambazi. Watoke katika maisha haya yanayoonyesha ya kwamba hawapendani, hawathaminiani na kujaliana. Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA inawataka Watanzania waingie katika maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, mahusiano ya kuthaminiana, ya kujaliana katika shida na katika raha. Watoke katika maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya ugomvi, mahusiano ya uzushi, mahusiano ya usengenyaji, mahusiano ya fitina, faraka, mahusiano ya uuaji, ya kuuana, mahusiano ya ukatili, mahusiano ya ugaidi, mahusiano ya uchokozi, uchoyo, wizi, ujambazi, ufisadi, faraka, uongo, utapeli. Watoke kwenye maisha haya waingie kwenye maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, kuthaminiana na kujaliana. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mimi ni Joseph Julius Goriama, mkurugenzi muasisi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA. TUMATA inatazamia Watanzania watoke katika maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi ya kudharauliana, kukataana, kubaguana, kisasi, rushwa, dhuluma, maamuzi ya kufanyiana madeni, uzurulaji, vita, umaskini, magonjwa, upendeleo, kisasi, ubinafsi. Waingie kwenye maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki, maamuzi ambayo yanaonyesha ya kwamba kila Mtanzania ana haki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA inatazamia Watanzania watoke katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya ukabila, misimamo ya udini, misimamo ya ukanda, misimamo ya kukataana, kuhukumiana, misimamo ya ubaguzi, ya kisasi, ya upendeleo. Watoke kwenye maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka, misimamo ambayo siyo ya haki, ya rushwa. Taasisi hii inawataka Watanzania waingie katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki, misimamo ya kila mmoja kutambua ya kwamba Mtanzania mwenzake ana haki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa ni taasisi ambayo imeinuliwa kwa ajili ya kupigania maadili mema katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana sasa kama mkurugenzi mwasisi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa, ninatoa wito kwa Watanzania. Ninawataka Watanzania wote tuungane na kushirikiana kwa umoja kujenga maisha yetu ya pamoja kwa kuzingatia maadili ya taifa letu. Ninatoa wito Watanzania tuungane. Tuungane kwa pamoja. Sisi ni ndugu. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Baba yetu anaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa letu ndiyo mzazi wetu, na taifa letu linataka watoto wake tuungane, tuweze kushirikiana kujenga taifa letu kwa kuzingatia maadili. Tujenge taifa letu kwa kuwaziana mawazo mema. Tujenge taifa letu kwa kutazamiana mema. Tujenge taifa letu kwa kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tujenge taifa letu kwa kutendeana matendo ya upendo. Tujenge taifa letu kwa kuonana kwa jicho la upendo. Tujenge taifa letu kwa kuhusiana kwa mahusiano ya upendo. Tujenge taifa letu kwa kufanyiana maamuzi ya haki na kwa kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu wa Tanzania, Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA ni kweli kabisa inatambua ya kwamba Watanzania tunatoka makundi mbalimbali. Inatambua kabisa ya kwamba Watanzania tunatoka rika mbalimbali, jinsia mbalimbali, ndoa mbalimbali, maumbile mbalimbali, familia mbalimbali, koo mbalimbali, hali mbalimbali za maisha. Tunatambua. Lakini kutoka kwetu katika hizo tofauti mbalimbali kusiwe sababu ya kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana maneno mabaya. Tofauti zetu za ukoo, makabila, vyama vya siasa, serikali, mabunge, mahakama, taasisi, mashirika, makundi, makampuni, viwanda, jamii na jumuiya zisiwe sababu ya Watanzania kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Ndugu zangu wa Tanzania, tofauti zetu za jamii, jumuiya, miradi, vikundi, vyuo tunavyotoka, shule tulizosoma, klabu za michezo tunazoshabikia, tofauti zetu za dini, madhehebu, huduma, majimbo mbalimbali ya uchaguzi na elimu tulizonazo, tofauti zetu katika haya maeneo zisiwe sababu ya Watanzania kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA inatoa wito kwa Watanzania wote kuzitumia tofauti zetu za rika, jinsia, ndoa, maumbile, familia, hali mbalimbali za maisha. Taasisi inatoa wito kutumia tofauti zetu za koo, makabila, vyama vya siasa, serikali, mabunge, maeneo mbalimbali ya utawala. Taasisi inatoa wito kwa Watanzania kutumia tofauti zetu za mashirika, makampuni, viwanda, jamii, jumuiya, miradi, vikundi, vyuo tulivyotoka, shule tulizosoma, klabu za michezo ambazo tunashabikia. Taasisi inatoa wito kwa Watanzania kutumia tofauti zetu za dini tunazotoka, madhehebu tunayotoka, huduma tunazotoka, majimbo ya uchaguzi tunayotoka na tofauti zetu za elimu tulizonazo Taasisi inatoa wito kutumia tofauti zetu hizi kujengana, kujengana. Tuzitumie tofauti zetu hizi alizotupa Mwenyezi Mungu. Mimi sikuchagua kutoka kwenye kabila langu, sikuchagua kutoka kwenye dini ambayo ninaamini. Nimerithi kwa wazazi na nimefika mahala nimekubali kile ambacho wazazi wangu walikifanyia maamuzi. Ndugu zangu wa Tanzania, tutumie tofauti zetu kujenga taifa letu lipate ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio. Hivyo tutumie tofauti zetu ziwe sababu ya kuwaziana mawazo mema, kutazamiana mema, kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tuzitumie tofauti yetu kutendeana matendo ya upendo, kuonyeshana muonekano wa upendo, kuhusiana kwa upendo, kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nawaomba tukumbuke, ili Watanzania wote tufikie ustawi mkubwa, maendeleo makubwa, maisha bora na mafanikio katika nyanja mbalimbali, lazima tuzingatie maadili ya taifa letu. Maadili ya taifa letu yanatutaka Watanzania tudumishe amani, tudumishe upendo, tudumishe haki kwa kuwaziana mawazo mema, kwa kutazamiana mema, kwa kuneneana maneno ya amani, kwa kutendeana matendo ya upendo, kwa kuonyeshana muonekano wa upendo, kwa kuhusiana kwa upendo, kwa kufanyiana maamuzi ya haki na kwa kusimamiana kwa misimamo ya haki. Kwa kuishi maisha haya ya kuzingatia maadili, tutawaenzi waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutamwenzi baba yetu wa taifa na tutaenzi waasisi waliosimama na baba wa taifa kuhakikisha inazaliwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, kuhakikisha taifa letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazaliwa. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mkurugenzi mtendaji, mwasisi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA. Jina langu ni Joseph Julius Goriama. Napatikana kwa namba 0710 44 16 21. Nitarudia 0710 44 16 21 ndiyo mawasiliano ninayoyatumia. Nipigie, tuongee, tushirikishane namna ya kujenga taifa linalozingatia maadili, taifa lenye ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio katika nyanja zote. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza.